Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo tutaangalia jinsi ya kupika chakula kinachoitwa machboos, na hivi ndo ninavyopenda kupika mimi, sio kiasili lakini napenda hivi. Kwa hivyo hapo taanza kukaanga vitunguu. Nimetumia kitunguu kimoja kikubwa cha manjano, lakini unaweza kutumia chekundu au cheupe. Na kwa ladha nimeweka vijiti vya mdalasini na majani ya bay leaf, na pia nimeweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi ambazo safari hii sijasaga, nimekata tu vipande vidogo vidogo. Tangawizi kiasi kijiko kimoja kikubwa na vitunguu thomu vijiko viwili. Na pia napenda kutumia bizari ya pilau, lakini unaweza kutumia bizari yoyote utakayopenda mwenyewe. Na nimetumia nyanya nimezisaga kiasi 2 na bizari ya manjano. Sasa kama utapenda machboos yako iwe rangi ya manjano kama wenyewe wanavyopika, basi hutoweka tomato. Na wengine wanapenda kutumia bizari za unga wakati huu, lakini mimi napenda kutumia bizari zilizokuwa hazijasagwa. Nimeweka hapo na pilipili manga pia na hiliki kama mnavyoona. Baadaye baada ya kukaanga kidogo, nimeweka huu mguu wa mbuzi, wanaita baby goat, yani mbuzi mchanga. Lakini sufuria yangu haikuwa kubwa sana, na hii ndo sufuria kubwa nilokuwa nayo, kwa hivyo sikuweza kukaanga vizuri. Nimeweka maji moja kwa moja, na kwa vile sufuria ilikuwa kubwa na nilikuwa nataka maji yazibe hii nyama, nimetumia maji kiasi vikombe 16. Kwa hivyo na wewe utaweka maji kiasi chako kutokana na size ya nyama yako utakayopika. Meka na chumvi hapo, tutaanza kupika kiasi kwa muda wa saa. Huku pembeni naanza kutengeneza viungo vingine, na hapo na zafarani yangu ambayo naifikicha fikicha ili nipate inukie vizuri na nipate nyingi. Alafu nimeweka maji ya moto kiasi kikombe kimoja na nusu, na pia nimeroweka lozi hapo na hayo maji ya moto ili tuweze kuzitoa maganda kwa urahisi. Utaziweka kiasi dakika 5 mpaka 10, na nafikiri nimetumia nusu kikombe au robo kikombe, lakini limradi nimeambiwa hazikutosha. Alafu baadaye, baada ya maji ya zafarani kukaa kiasi dakika 5, nimetumia hayo hayo maji kurowekea zabibu. Alafu nimeweka maji ya rose water kwenye hiyo zafarani. Hizo ni kuweka ladha tu nzuri nzuri, kama hutokuwa nazo au hutopenda sio lazima. Sasa hivi tunatengeneza bizari zitakazokwenda kwenye nyama. Nimetumia ile ile bizari ya pilau vijiko 2 vikubwa, na bizari ya uzile cumin kijiko kimoja kikubwa, na pilipili manga ya unga iliyokuwa haijasagwa sana kijiko kimoja kikubwa, na chumvi kiasi. Sasa hivi lozi zetu ziko tayari, unaona utazitoa kama hivi, alafu utaweka pembeni. Kwa hivyo nyama, kwa vile nyama ilikuwa kubwa haikuweza kupikika yote sawa sawa, maji haikufika yote, nimegeuza upande wa pili. Kwa hivyo nimepika nusu saa upande mmoja na nusu saa upande mwingine. Sasa hivi tutakuja kutizama hapo. Niko tayari sasa hivi nimeshaitoa nyama yangu, na ile supu tulopata pale nitatia humu kidogo kwenye zile bizari kavu, nitaweka na mafuta pia kiasi, alafu tutapaka kwenye hii nyama. Nitaikata kidogo hapo ili hizi bizari ziingie mpaka ndani. Na bizari utakazotia hapa ndio zile zile utakazotumia wenyewe wanazotumia kwenye kupikia ule mchuzi kama garam masala, curry powder, sijui nini. Mimi sipendi, napenda kuweka simple tu, ndio maana natumia bizari za pilau. Okay, tageuza upande wa pili, alafu nimeweka kwenye oven kwa moto wa 350 kiasi 180 Celsius kiasi masaa mawili, lakini mimi nimepika masaa moja na nusu, nyama yetu ilikuwa tayari. Kwa hivyo kama utatumia nyama ya ng'ombe unaweza ukapika muda zaidi, pengine hayo masaa mawili. Tafunika vizuri. Sasa hivi taweka kwenye oven, na baada hapo nilifanya na dessert ambayo inshallah nitakuleteni kwenye video itakayofuata. Sasa hivi tutapika wali. Nimeroweka na kukosha mchele wangu vikombe 3, mchele wa basmati ambao ni kutosha watu 7. Baada ya maji kuwa tayari hiyo supu, nimeweka mchele wangu. Kwa kila kikombe kimoja cha mchele nimetumia supu kikombe kimoja na nusu. Kwa hivyo huku upande wa pili naanza kukaanga vitunguu vya kuwekea juu ambavyo vinapendeza kwenye chakula hichi. Hapo taangalia wali wetu, nimepunguza kidogo lakini sio sana, nimepika kiasi dakika 10 hivi. Baada ya dakika 10 ndio nimefunika kama hivi.
Kwa dakika 10 zaidi. Na vitunguu huku vilikuwa vishaanza kuwa tayari, lakini kwa vile ninakuwa nabadilisha camera stand naiweka huku na huku, ndo mambo ya kuunguza kama hivi mnaona. Baada ya kumaliza kutoa vitunguu, nimepunguza mafuta ambayo nitaweka kwenye wali, alafu nimeanza kukaanga lozi na zabibu. Nitaweka mafuta na pia nimeweka maji ya zafarani ambayo nimechanganyisha na rose water, alafu nimeweka chombo hapo chini, frying pan, ili wali wangu ukauke vizuri na uive vizuri. Huku tumeunguza tena kwa kuhamisha kamera huku na huku. Sasa hivi nitaweka hizo nuts, na kiasili wenyewe huwa wanaweka na adesi, zinakuwa zinapikwa zinakaangwa na hivi vitu. Mefunika kiasi dakika 20 na wali wetu wa machboos uko tayari, umependeza. Haukuwa manjano sana kwa vile nimeweka ni tomato, lakini kama nilivyosema hivi ndio ninavyopenda mimi kupika. Na chakula hichi kinaliwa sana watu wa nchi za GCC, yani kama UAE, Bahrain, Kuwait. Asanteni sana kwa kuwa nami, nawatakia siku njema, na kwa mapishi zaidi karibuni Aroma of Zanzibar, mtakuta viungo na vipimo vote hapo chini kwenye description box. Asanteni, bye bye.